Hapo ndo kuna swali ambalo nataka kuweza kulizungumzia, Edwin Sifuna, kwa sababu nafikiri pia tukizungumza maswala kama alivyosema kwamba yaliyopita si ndwele, kama vile ambavyo mnasema tusikumbuke yaliyofanyika kabla handshake. Nafikiri pia unajiuliza mbona kila tunapokuwa tunazungumza masuala ya kanisa, kwa sababu kumbuka kuna watu ambao walipoteza labda jamaa zao, ukimzungumzia unamtonesha kidonda.
Kabisa.
Hiyo masuala ya kuzungumza kanisa, kumuita yule sijui mfisadi, kumuita yule mwizi, kumuita yule mlevi, kumuita yule nini. Je, tunaweza kufanya siasa zetu bila kuitana majina na kuheshimiana?
Kwanza umenikumbusha jambo moja. Mimi nafanya kazi katika makao makuu ya chama cha ODM inaitwa Chungwa House. Kuna mfanyikazi mmoja wetu ambaye yeye ndio husimamia usajili wa wanachama, anaitwa Rosemary Kariuki. Yeye ni mtoto wa JM Kariuki. Sasa we niambie kidonda chake kilitonyeshwa vipi juzi ambapo Rigathi anasimama na kusema wao fulani ndiye mwenye kumuua JM Kariuki. Ameniambia katika kipindi hiki ni muombe Bwana Rigathi Gachagua apeleke habari ambazo anazo kumuhusu babake marehemu JM Kariuki kwa watu ambao wanaweza saidia familia hii kuweza kufanya nini? Kupata ile haki yao. Unaona? Kwa sababu masuala haya si masuala rahisi. Mimi nimekuambia kwamba inawezekana Rashid tuwe na kampeni za sera. Mambo mawili ambayo ndugu yangu amegusa hapa. Kitu cha kwanza, hata yeye mwenyewe akiwa mbunge ametuambia alikuwa katika kamati fulani pale. Ukimuuliza kuonyesha stakabadhi ambazo zinaonyesha kwamba pesa shilingi bilioni 2 zilitumiwa katika mjadala wa BBI, mpaka wa leo hawajawahi kutuonyesha kwa sababu ni uongo. Viongozi wanatakiwa wawe watu wenye kusema ukweli. Mimi huwa nawaambia katika kampeni zangu kwamba ni vizuri tukosane kwa ukweli kushinda tupendane kwa uongo. Wewe kama kiongozi, sheria haikuruhusu kusema uongo wa wazi. Tunataka watu wenye maadili. Wakati ambapo Wakenya wanalia, wanasema oh, tumesahau ile ibara ya 6 ama chapter 6 ya katiba. Inatakiwa kwamba tunapoingia katika uchaguzi tuzingatie zile guidelines ama maelekezo matatu ambayo yametolewa katika ibara ya 6. Ni kwamba kitu cha kwanza, mchague mtu mwenye maadili. Mwenye maadili. Namba 2, awe na uwezo wa kufanya kazi ile. Na ya tatu, awe anafaa kufanya kazi ile. So tuachane na haya maneno mengi ambayo tunasema. Na ni tofauti sana Rashid. Mimi nikiwa mpinzani wako nikikurushia macheche za maneno, Kenyans can expect it ya kwamba hii ni mashindano ya ama mabishano ya kisiasa. Lakini wewe niambie, hata kama wanasema kikulacho kinguoni mwako bana. Jamaa ambaye ni naibu wako ambaye aliinua Bible, Biblia na kuapa kula kiapo mbele wa Kenya na Mwenyezi Mungu kwamba atakuwa msaidizi wako mkuu, yeye ndio mwenye kukuelekezea cheche za maneno. So hata kama sisi tukiwa wapinzani wa Uhuru Kenyatta mwaka 2017, kuna mambo ambayo tuliyasema si sawa na wewe ambaye umekula kiapo kuwa msaidizi mkuu wa rais na ambaye ungekuwa na fursa ya kufanya mambo haya. Mambo haya yote umekuwa katika uongozi, ungekuwa umetufanyia tayari. Kwa hivyo ni kitu ambacho hawawezi kutuelekezea lawama waseme ama kidole waseme oh, pia nyinyi mlimtusi rais. Na vile wewe mwenyewe umesema Rashid, wanasema kwa kimombo two wrongs don't make a right. Mimi haswa nikiwa kijana na wenzangu wote ni vijana, tunasema mababa zetu walikuwa na tabia zao, tunaweza kujifunza mazuri kutoka kwao, lakini yale ambayo ni mabaya tuwaache nyuma. Bwana KJ, na kuomba ya kwamba iwapo hawa wakubwa wetu walikuwa na mambo fulani ambayo walikuwa wanayafanya, sisi kama viongozi wapya wenye kizazi ambacho kinaingia kwa sasa tuache haya maneno nyuma. Niwe wa kwanza kumkosoa, nimwambie kama unaingia katika siasa za matusi, mimi hutaniona huko. Tuweze kuongea, tuwaambie Wakenya. Wakenya kwa sasa nimetembea Nairobi nzima. Yeye ana bahati na kampeni kwenye constituency moja. Ukitembea Nairobi mzima watu wana shida chungu nzima. Watu wako njaa bwana, ndugu yangu. Wewe umeshawahi kulala njaa wewe? Ni vigumu sana kuzungumzia sera za kuinua uchumi na mtu ambaye hata hajala. Ndio unaona baba anasema atawapa 6,000 kila mwezi wanunue chakula. Shilingi 6,000 kwa mwezi ni shilingi 200 kwa siku. Shilingi 200 kwa siku ndugu yangu, na watu wanaiba bilioni 2 kwa serikali. Sio pesa ambazo ni za kusema haziwezi patikana. Tunataka matibabu yawe bure, tunataka watoto wetu wasome. Hizo ndio sera tunataka kuzungumzia, si kutuambia nani anataka kuua mtoto wa mwingine.
Na bila shaka nataka tutuma mapumziko mafupi, tukirudi John Kiarie nakuwa nakupa nafasi uweze kueleza mengi, maanake lengo na filamu mjadala leo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kunadi sera zetu katika siku 8 ambazo zimesalia, lakini tuweke utaifa mbele, tuweke heshima mbele, tuheshimiane sote, tutofautiane, lakini tujue kuna nchi kabla uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi. Tarudi baada ya muda usio mrefu.
Brilliant. Brilliant. Wow.